Mtazamaji, kaunti ya Mombasa tunaarifiwa kwamba imeamua kuwatumia wasanii kupitisha ujumbe kuhusu kuenea kwa virusi vya Corona.
Katika barabara ya Abdel Nasser uchukuzi unaendelea kama kawaida, ila unapofika katika kituo cha Buxton mkabala na majumba ya manispaa, sanaa inakukaribisha na kufunza mengi kuhusu janga la Corona, hasa kwa kaunti ambayo imeshuhudia ongezeko la msambao wa virusi vya Corona. Wakazi hapa wameonekana kuridhishwa na sura mpya katika eneo hili.
Hii mchoro imetuletea mafaida mingi sana, imeleta beauty in Buxton for a very long time.
Because even kids as young as 2 years, 3, are able to know there's Corona.
Naona kama ile ya mask ya kuonyesha kuwa wafaa uvae mask kila wakati ili uweze kuepuka corona.
Wapita njia hubaki kutazama jumbe zilizoko kutoka muuguzi akishikilia ramani ya taifa, maafisa walinda usalama wakipewa kongole, kando na ujumbe wa kukaa nyumbani na iwapo utatoka basi dumisha mita 1, huku picha ya virusi vya COVID-19 ikionekana kando yake. Ni mojawapo ya ubunifu wa kufikisha ujumbe nyumbani, sio tu kwa wakazi ila kwa abiria na wapita njia.
Watu wanaziangalia, wengine hata huwa wanashuka wanapiga picha. Saa zingine matatu za simama zapiga watu picha.
Ni sanaa ambayo wengi wameibukia kuikubali, juhudi za kufikisha jumbe hasa kwa vijana hawa ambao bado wanaendelea kuhakikisha kuwa Mombasa inabadili mkondo wa msururu wa ongezeko la virusi vya COVID-19 nchini.
Youth, they are supposed to engage themselves in such graffiti na yenye itatusaidia.
As the doctors, they really feel appreciated. The medical field, everybody in the medical field, the doctor is just representing a fraction of everybody who works in the hospital.
Jumbe kama hii ya zuia hii kitu kumaanisha COVID-19 ni mojawapo ya mikakati mingi iliyowekwa katika kaunti ya Mombasa, lakini mwisho wa siku ni kwa mkazi kujukumika. Francis Mtalaki, runinga ya Citizen, Mombasa.